Si hivyo ulivyoona, kanzu zao ni ndefu. Kanzu zao ni nini? Ni ndefu. Ukizivaa zitakuwa isbali, na ukivaa isbali utapata dhambi. Ma asfala min alka'bayn min alizarati fa fi nnar. Kwa lazima ukizishika zile kanzu za hawa mashekhe, lazima kwanza ufanyeje? Uzikate, na kile ulichokikata kile ni ziada ya kile ambacho hujakifikisha. Kwa lazima ipatikane ihtiramu almashaikh wa du'a, lazima ipatikane ihtiram. Soma ufike doktora, lakini inawezekana katika dawa yako usifanye yale ambayo walioyafanya. Kwa nini? Kwa sababu kupatikana kwako katika manhaji salafi ni sababu ya wao. Hilo nalisema kwa nini? Kwa sababu mtu akimaliza thanawi au alikuwa anasoma harakati imma katika marakiz za hapa Tanzania au markaz za nje au ma ila dhalika, katika jamiati mbalimbali, akapata markaz, anataka avute hizi kanzu azivae bila kuzipunguza. Anataka azivae bila kufanyaje ikhwata? Bila kuzipunguza. Sasa akizivaa bila kuzipunguza, kinachokuja kumtokea baadaye anaangamia, kwa sababu hata kama ni maji kina ni kirefu ya ikhwata. Kwa hiyo as-sabiqu sabiqun, qala Allah was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, aliyetangulia katangulia. Na ndio maana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.